Mtazamaji, vijana wametakiwa kukumbatia fursa za mafunzo ya kidijitali, warsha za kujenga nyenzo zao katika sekta ya AJIRA DIJITALI. Wito huo ulitolewa wakati wa siku 10 za mafunzo kuhusu mifumo ya kidijitali na akili unde kupitia ufadhili wa serikali ya kaunti ya Isiolo na wadau wengine. Mafunzo hayo yaliyotolewa katika kituo cha ubunifu kwa vijana katika kaunti ya Isiolo kwa lengo la kuwapa vijana ujuzi wa kutumia mifumo ibuka ya kiteknolojia dijitali.
Mafunzo yanaendelea katika chuo cha vijana cha uvumbuzi katika kaunti ya Isiolo, huku zaidi ya vijana 50 wakipata mafunzo kuhusu mifumo ya kidijitali na akili unde. Mafunzo hayo yanatafuta kuwapa vijana ujuzi hitajika kuiana na mitindo ya teknolojia ibuka duniani na pia kupata mapato kupitia mafumo ya kidijitali.
We started with the introduction to digital skills, and then we proceeded to different topics from content creation to digital marketing to artificial intelligence and virtual reality.
Wengi wa walionufaika ni wanafunzi waliokamilisha masomo yao ya shule za sekondari na hivyo basi wana fursa ya kutumia vifaa vya kidijitali punde tu mafunzo hayo yatakapokamilika. Mafunzo hayo yametolewa kwa ufadhili wa pamoja wa shirika la Ajira Digital, taasisi wa mfunzo kwa maafisa wa serikali, shirika la Kikatoliki la misaada, wakfu wa kuhifadhi rasilimali asili katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya na serikali ya kaunti ya Isiolo.
Particularly focusing on what we have seen around the world in terms of increased drive towards artificial intelligence and content creation and support for their talents and opportunities in this society.
Kwa wale walionufaika, masomo haya yamekuja kwa wakati mwafaka.
They've taught us so many tools, especially the online tools where you can earn your money. For example, the Fiverr, the Upwork. So far, so good. I've created an account and I've started earning so far.
Also, I learned of several graphic designs, the use of Canvas, which also simplified my work when presenting the templates. I also learned of digital and social media marketing, whereby we not only use the social media for fans, but also for profiting.